Kiniumi kwa sababu nilifanikiwa kutoa ngoma ya kwanza ilikuwa hit, ya pili hit, ya tatu hit na nini na nini, na zote hizo sikuplani kwenda viral kiasi hiko. Niliamini nimetengeneza ngoma kali na ndio kitu ninachokifanya studio. Sitengenezagi hit kwa sababu ukitaka kutengeneza hit utachanganyikiwa. Hit wanaamua mashabiki mitaani. Sisi tunatengeneza ngoma kali ambayo inaweza kusikilizika. Umeelewa? Kwa hiyo hainisumbui kichwa actually. Mimi nafurahi zaidi kwa sababu kama ni changu na kinafanya vizuri mpaka kesho kutwa, na maana nilifanya kazi nzuri. Umeona juzi nimeona tena kwenye sherehe ya Davido inalia sana, Big Brother inalia sana. Pia nawakilisha Tanzania vizuri, namshukuru Mungu. Kama nilivyotoa hii ikahiti na sikuwa na plani kama itahiti kote, ndio nitakavyotoa nyingine na nyingine. Mungu atakapojalia pia nyingine inasi itanasia kama kawaida. Bongo huo, wewe unajua kesho. Mimi mwenyewe kesho yangu sijui. Kwa mimi naenda kama Mungu anavyohitaji kwenda, umeelewa eh? Lakini pia sisi tunafanya kazi na watu nyuma zetu. Umeelewa? Sometimes wewe una vitu vyako unavyoamini, lakini wengine kuna vitu wanaamini zaidi ambao wanafanya nao kazi. Ila vitu hivyo ninavyoongelea hapa ni vya siku nyingine. Umeelewa eh? Vitakapokuwa tayari vimeiva tu, nitakuja nitavimwaga. Lakini ngoja niwaambie hiti sijui nini, sijui nini, si Marioo, si Diamond brother yetu kabisa, Konde nani. Tukiwa tunakesha studio, tunakesha kutengeneza ngoma kali, tukiwa tuna hope au tunaamini itakuwa hit. Umeelewa eh? Na Mungu anapotufungulia ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunamshukuru Mungu. Wapo watu wanatengeneza ngoma ziwi hit. Sio kama ni mbaya, ni nzuri, lakini hit ni kitu kingine. Kwa hata kama najua ama nisijue, mimi sipaswi kujua hit, wanajua wananchi. Wakijua wananchi mitaani ndo wanaamini, wanasema hii ngoma kali, hii ni hit. Hamna mtu mwingine anaweza kukuambia kitu tofauti na hapo. Yes.